Mkuu wa Wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi, Hashim KombA, akiwa na viongozi wengine kwenye msako wa wanafunzi ambao hawajaripoti shule wamefanikisha kukamatwa kwa Shaibu Halid Makunda mwenye umri wa miaka 28 baada ya kubaini amemuoa binti mwenye umri wa miaka 17 ambaye alitakiwa aanze kidato cha kwanza Januari hii na hajaripoti shule hadi kufikia hivi sasa. DC Komba amesema binti huyo amefaulu masomo yake vizuri na amechaguliwa kwenda shule ya sekondari Farm 17 iliyopo wilayani humo, lakini hajaripoti shuleni kwa kuwa ameolewa. Sasa kijana huyo atapandishwa mahakamani na wazazi wa watoto huyo watatafutwa kwa kuruhusu mtoto wao aolewe.
Hivi mtoto huyu eh? Wewe rudi, nitakupigia simu. Hivi kweli mtoto huyu na udogo huu kweli unafikia hatua unamuoa mtoto huyu? Huna aibu? Mtoto mdogo kama huyu unamuoa, unamweka ndani kweli? Wazazi wa Mtua, hii ndo hali mnayoiruhusu kweli?
Huyo ana lengo.
We bwana, unasema na wewe unajisikiaje? Eh? Hivi una umri gani? 17. Jibaba la miaka 28. Sasa wewe kama ndio tabia yako kukatisha ndoto za mabinti, sasa safari hii umepatikana. Nikuthibitishie safari hii umepatikana. Nipeleke huko. Nitoe rai kwa wanaume wote Nachingwea ambao mmetelekeza familia, mmewaacha akina mama wanahangaika na watoto, na nyie tutashughulika nanyi. Tutakamata kila baba ambaye amemwachia mzigo mkubwa mwana mama. Nimekwenda hapo Kiparamtua, nimesikitika sana. Mama amehangaika, ameandaa mahitaji yote muhimu, anahitaji msaada mdogo. Yeye uniform ameshatafuta, madaftari ametafuta, anahitaji msaada mdogo kutoka kwa mzazi mwenzake. Mwanaume yupo, anaendelea na maisha, hataki kusomesha mtoto. Wanaume wa namna hii wanaotelekeza familia, nao tutahangaika nao. Nitoe rai kwa wanaume wenzangu, tusiwaachie mzigo mkubwa akina mama, wanapambana peke yao. Sisi hatutaki kuweka msaada, hii haikubaliki. Na niwaombe akina mama, yoyote ambaye ametelekezewa familia, anahangaika kusomesha mtoto, baba hana habari, toeni taarifa ofisi ya mkuu wa wilaya. Tutawatafuta hawa akina baba, tutawakamata, tutawataka watimize wajibu wao wa kulea watoto. Hiyo ndo kazi kubwa ambayo imenileta asubuhi ya leo. Sijaja kumsikiliza mtu, sijaja kucheka na mtu. Mimi nimekuja kukamata wazazi na walezi ambao watoto hawajakwenda shule.